Utamtafuta kwenye msiba gani umkose mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fikiria hapo ulipo wewe, msiba wowote basi mtume wetu Muhammad umemfika. Fi hayati, kwanza kazaliwa yatima, amezaliwa tu duniani hana baba, ameishi miaka 6 tu mama ameondoka, ameisha na miaka 8 babu yake ameondoka. Allahu akbar! Yani mtihani kutoka mtihani. Mwaka aliopewa utume basi, yani mtu akifika miaka 40 na majukumu yale, yani ndio waona yuwapumua, kumbe ndio mambo yaanza, ndio mtihani sasa unakuja mkubwa zaidi wa kukatwa na jamaa zake wote, ila afrad, ila watu ambao ni fulani ndio waliobaki na yeye. Allahu akbar! Fi bidaya, mwanzo wa mitihani hiyo, na waliobaki na yeye ni watu wawili katika familia wa karibu zaidi, ammi yake Abu Talib na Khadija. Mwaka wa 5 wafa wote, afa Khadija afa na Abu Talib. Vitimbi na misukosuko inazidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamua, angalia mtihani mwingine unakuja, yuamua enda zake Taif, yuenda Taif, yuenda kupigwa damu za mvuja. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam min khilal yuaishi na mke wake Khadija, wamepewa riziki za watoto wake, wallahi amewazika wote, hakuna msiba ila umemfika mtume wetu Muhammad, mpaka mwisho akatolewa katika ardhi anayoipenda. Mtume alitoka Makka yualia, anasema wallahi ya Makka, wewe ni ahabbu albuqaa li, yani ahabbu al-ardi ila nafsi wa ila qalbi, na lau kama si watu wako hao kunitoa lama kharajtu. Yuenda wapi? Refugee, yuenda Madina, yuenda ni mkimbizi Madina, hajui mtu yoyote. Yote haya ni katika masaib ambayo yamemfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bado iliendelea kufiwa na watu wanaowapenda kina Hamza na mengine mengi, mpaka Mwenyezi Mungu alivyoleta faraji.